Kuna mapenzi yasiyo na mipaka, mapenzi yanayochipuka pasipo kutarajiwa. Lakini je, ungemwamini mfungua geti wa nyumba yako, mtu anayekuona kila siku kimya kimya? Leo nakusimulia hadithi ya kushangaza, jinsi Musa alivyoamua kutamka hisia zake kwa busu la ghafla mbele ya geti, mbele ya kila mtu. Jina lake ni Musa, kijana wa kazi, mnyenyekevu, mpole. Lakini macho yake yalikuwa na siri nzito. Kila asubuhi alikuwa akimsalimu Madam Lisa, mwanadada mrembo, tajiri na mwenye kampuni yake. Musa hakuwahi kumwambia chochote, lakini kila alipomfungulia geti, moyo wake ulikuwa ukimdunda kama ngoma. Sauti ya ndani ya Musa, kimya kwa mawazo. Nitamwambia lini? Mbona kila nikimwona miguu hainibebi? Lakini siku moja Lisa alirudi mapema. Alikuwa mchovu, amebeba mafaili na simu yake ikilia mfululizo. Musa akafungua geti. Macho yao yakagongana. Lisa akatabasamu kidogo. Uko salama Musa? Musa akajibu, ndiyo madam. Akasita, akatikisa kichwa, akapumua kwa nguvu, na ghafla akampiga busu. Busu la ghafla. Lisa alishtuka, akapiga hatua nyuma. Watu wa mtaa walikuwa wanapita. Mlinzi mwingine aliona kila kitu. Ukimya ukatanda. Lisa akamwangalia Musa. Kisha kwa sauti ya chini akasema, Musa, unaelewa ulichokifanya? Musa kwa sauti ya polepole, samahani madam, nimekupenda kwa miaka 2. Kila nikikuona moyo wangu haufanyi kazi sawa. Lisa hakusema neno. Akaingia ndani, lakini alimwacha geti wazi. Siku zikapita. Lisa hakumfukuza, lakini alimwangalia kwa jicho la tofauti. Musa alianza kupata tumaini. Siku moja, Lisa alimuita ofisini. Akamwambia, Musa, najua ulivuka mipaka, lakini najua pia ulikuwa mkweli. Akatabasamu kidogo. Akamuuliza, unataka kubaki mfungua geti milele? Musa akajibu, natamani kuwa na familia, kazi ya heshima na mke anayenielewa. Lisa akamtazama kwa muda mrefu, akasema kwa sauti tulivu, una moyo mzuri, lakini mapenzi siyo busu la ghafla. Mapenzi ni heshima. Musa alitoka ofisini akiwa amefundishwa, lakini moyoni alihifadhi ndoto mpya. Sauti ya msisimko ya kutafakari. Katika maisha, mapenzi huanzia mahali pasipotarajiwa, lakini kila jambo lina muda wake na njia yake sahihi. Je, Musa atapewa nafasi ya pili? Je, Lisa atafungua moyo wake? Subiri sehemu ya pili. Hadithi hii imeletwa kwako na SimuliziPlus, mahali pa hadithi zenye kugusa moyo.